Sisi simama hapo, mambo ya kelele ya huko nje, nyinyi msikuwa hapo ndani. Msikubali nyinyi kuongea na watu wanatisha nyinyi wakianza kutusi serikali. Sisi tukae hapo tunyonye maziwa. Hii mbolea watu wanaongea, nyinyi chukua top dressing mweke kwa mahindi. Msifuate wale wengine. Msifuate ile mambo mengine watu wanasema. Na ningependa kuambia, hata naona watu wengine hapa, Ichung'wah wanaita mimi ati milioni 5. Wanaita mimi ati mbolea. Sasa mimi nashindwa hii majina yote ni ya nini? Lakini kwa vile mnaongea hivyo, mimi ningependa kuwa wale wanaongea hivyo na kuniita hivyo, Mungu awafanye nini? Awasamehe.
Viongozi wetu, hawa mama wetu, hawa vijana wetu wanataka maendeleo. Wanataka maendeleo, na hawa ni watu wa kuinvest. Hawa si watu wa kusaidiwa na waende wapoteze hiyo pesa. Kwa sababu kuna school fees hawa mama wanalipa. Kuna mashamba itakana wapalilie na watengeze chakula kwa mashamba. Wako na mahitaji mengi. Kwa hivyo hiyo naomba ile kidogo ama kikubwa mmekuja nayo, tafadhali tuachie wamama na vijana na wazee ili wajisaidie, ili waishi maisha mazuri, wafike 2027 watupatie kura.
Uhuru Muigai Kenyatta, you are a retired president. Onyesha heshima kwa William Samoei Ruto. Huyu ndio president sahihi for stability of a country.
Hawa ni watu ambao wanauza chuki, wanauza uzembe na wameishiwa na mawazo, ndio maana wanataka kugawagawa. Mimi nasema I believe in Project Kenya, one in undivided nation that we can all prosper together.
Ukabila haijatufikisha popote. We are in a hole as a country. It is time to think differently as a country and look for different solutions.
Ukisikia kiongozi yeyote anasimama anawaambia sisi tuungane kama jamii moja, ati tujipange, sio nyinyi anapanga, ni yeye anajipangia vile atawatumia nyinyi kujitafutia yeye mwenyewe. Sisi wote, jamii zote za Kenya, tuna haki ya kuishi Kenya na kunufaika na maendeleo ya serikali ya Kenya kama Wakenya.
Msigawanywe katika misingi ya kikabila. Tumeona nchi nyingi zimeweza kuharibika kwa sababu ya ukabila, na si mbali majirani zetu pale Rwanda, Burundi zinaharibika kwa sababu ya misingi ya kikabila. Kwa hivyo mimi nataka kusema kabila ni moja peke yake ndani ya Kenya, na kabila hiyo ni kabila ya Wakenya.
Na mimi nashangaa hata ule ana gari ana complain ati tax ya gari imeongezewa. Tax ya gari ni wale wako na gari binafsi kwa maboma yao ambayo wanakupita kwa barabara hapa. Sasa hao walipe tax. Hata mimi nimefurahi, nitalipa. Kama uko na gari 10 ulipe, si ndio? Wananchi wengi wanatembea kwa mguu. Ile kitu nitaomba rais ni ile tax ya mkate itolewe.
Mkate kusemekana ikuwe tax exempted ni kusema si nyinyi mnakatwa ushuru mkinunua mafuta, mkipanda gari, ni kusema hiyo pesa yenye mnakatwa iende ilipie mwingine mkate, ile asilipe bei ile ambayo anaweza. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, tusidanganyane. Any tax exemption means that there are Kenyans who are benefiting at the expense of the majority who don't have a voice to say.
Jambo ambalo ningependa kusema siku ya leo, mambo ya siasa tulimaliza mwaka wa 2022, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Na sisi kama viongozi wote tunatambua rais wetu William Samoei Ruto as the unifying factor of the Republic of Kenya. Sisi tunatambua ya kwamba rais alichaguliwa kama rais wetu, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kumuunga mkono in unifying the Republic of Kenya. Na hapa Kakamega County pia mimi nitakuwa mstari wa mbele na nimekuwa mstari wa mbele kuunganisha viongozi wote, na nashukuru sana Mheshimiwa Malulu Injendi kwa sababu pia amekuwa mstari wa mbele kuunganisha watu wa Malava. Nene ni kazi ya kwenye uhore ga bandu wa Kakamega County.
Mimi nimekuja hapa pia kuambia wale viongozi ambao ni viongozi wa fitina ya kwamba sisi tuko focused kwa kufanya kazi, na mimi pia nimesema ya kwamba lazima tuheshimu rais. The president is a unifying factor and we must respect the president, kwa sababu hiyo ni ofisi ambayo ni ofisi ya juu sana. Na sisi kama magovernors pia wa hapa mkoa wa Magharibi tumesema tutashirikiana kwa pamoja ili tulete maendeleo hapa Kakamega na mkoa wa Magharibi kwa ujumla. Hiyo ndio lugha ambayo watu wanataka, sio mambo na matusi, mambo na siasa duni, siasa ya propaganda.